Juma alikasirika kuondoka peke yake na alishaona wasichana warembo pale baa, lakini akashindwa kufanya chochote kile. Walifika nyumbani na kila mtu akaingia kulala. Asubuhi na mapema, Juma na Hassan walitoka na kwenda Mbezi Beach kumuona dalali wa nyumba. Wakapelekwa kwenye kuona nyumba. Juma akaipenda, wakafanya utaratibu wa malipo pale pale. Siku hiyo hiyo Juma akatafuta watu wengine wa kufanya usafi ili ahamie. Akaenda mjini kutafuta vitu vya ndani. Walihangaika siku nzima kufanya manunuzi mpaka giza linaingia. Siku hiyo iliyofuata wakamalizia. Kisha wakaanza kupanga vitu kwenye nyumba. Palipendeza sana. Nyumba ilikuwa ya kisasa na vitu vyote vya kisasa: makochi, taa, meza na vingine vingi sana. Baada ya kukamilisha, Juma akasema, sasa twende nikakamilisha ahadi yangu. Waliondoka kuelekea sehemu wanauza magari. Juma akanunua gari mbili, moja Toyota Harrier, nyingine ni RAV4 New Model. Juma akamwambia Hassan, wewe chukua hii RAV4 au unataka gari gani? Hassan akamuuliza muuzaji, samahani, ni gari gani inalingana thamani na hii RAV4? Akatajiwa aina ya magari akasema, nipatie Toyota Athletics. Wakaandikiwa, wakapatiwa kadi za magari na vitu vyote, kisha kila mmoja akawasha gari yake na kwenda kwake. Juma alienda kwake na Hassan akaenda kwake. Hassan alipofika nyumbani alimuita mke wake aone gari lao. Mume wangu, umepata wapi pesa? Mke wangu, sikuwa na pesa kununua gari, ila Juma aliniambia akija ataninunulia gari kama asante. Asante kivipi tena mume wangu? Umemfanya nini Juma? Sikuweza au siwezi kuhesabu nilichomfanyia, ila kubwa mimi ndio nilimpatia mchongo wa kwenda Saudi kufanya kazi. Kwa nini hukwenda wewe mume wangu? Mimi nilikuwa na kazi tayari, halafu yeye alikuwa hana kazi hiyo. Sikuwa na tamaa, niliamua kumconnect yeye aende kufanya kazi, maana ni kama ndugu yangu. Kwa hiyo ndio amekununulia gari? Ndio. Sawa, ikawe heri inshallah. Hassan na mke wake wakaingia ndani. Upande wa Juma, yeye alikuwa anawaza aende kiwanja gani. Hapo sijui niende wapi, lakini inatakiwa niwe na mtoto mkali sana. Alijisemesha mwenyewe akiwa ndani. Akapata jibu aende The Great. Akaingia bafuni, akajiandaa, akaondoka zake. Alipofika alikaa meza ile ile waliokaa siku tatu zilizopita. Akaletewa kinywaji, akawa anakunywa. Mara akaona wale wasichana tena akawaita. Wakaja akawaingizia pombe, kisha stori zikaanza. Mmoja wa wale wasichana akauliza, juzi ulikuja hapa mlikuwa watatu. Juma akajibu, ndio. Yule ni rafiki yangu na mke wake. Wale wasichana wakaangaliana kisha wakacheka. Ke? Kunguru toka lini akafugwa? Wakimaanisha mke wa Hassan ni kunguru, yani si mtu aliyetulia kabisa. Ndio nashangaa. Juma akawa haelewi, akauliza, nyie mbona siwaelewi? Vipi kwani? Mmoja akajibu, kwa hiyo yule msichana ni shemeji yako? Ndio, ni shemeji yangu. Yule changudoa ndio shemeji yako? We, unasemaje? Kama huamini, wewe mpe pesa kama hakupi utamu. Ina maana mnamjua vizuri? Hatuwezi msingizia bana. Ninyi mlimuona lini akijiuza? Siku hizi machangudoa wamebadilisha fashion ya kujiuza. Unadhani utakuta barabarani kama zamani? Kila kitu kinabadilika.
Kuamini hilo, ila acha iwe hivyo. Waliendelea kunywa na stori mbili tatu. Muda ulivyoendelea, Juma akaona bora aondoke zake. Wale wasichana wakamuuliza, Juma, kwa hiyo unaenda kulala peke yako? Hutaki kampani? Juma akasema, mimi mgeni hapa, hivyo nakaa kwa rafiki yangu na inabidi nirudishe hii gari yake, anaenda kazini kesho. Sasa si unaipeleka halafu tunaenda lodge kupumzika mimi na wewe, au unasemaje? Tuonane kesho, nitakuwa free. Kwaherini. Juma aliondoka. Wale wasichana walibaki pale wakiendelea kupata vinywaji. Yaani angekubali tu kuondoka na mimi, angelia kilio cha mbwa mwizi asubuhi. Kwa ninavyokujua wewe, ungemkomesha. Anaonekana kabisa mgeni yule. Ningempa vitu adimu, akishachanganikiwa kisha akilala tu anapigwa pesa asubuhi akiamka mweupe kabisa. Halafu nambembeleza. Mnalia wote, mmeibiwa? Ka? Yaani namuigizia kama vile sijui kitu. Nakubaliana na jeshi langu kabisa. Mjini hapa lazima akili iwe kubwa. Asubuhi na mapema Juma alienda nyumbani kwa Hasani. Alipofika alikuta Hasani ndio anataka kutoka kwenda kwenye mizunguko yake ya kazi ya kutafuta riziki. Asalamu alaykum kaka. Walisalimiana kisha Hasani akasema, sikutegemea kupokea mgeni saa hizi, ndio maana natoka. Nimewakumbuka nikaona nije niwaone kabla sijaenda kwenye mishe zangu. Oh, okay. Sawa, karibu sana ndugu yangu. Asante sana. Shemu ameamka? Yule akisha swali halali tena. Sawa. Anapunguza dhambi sio? Juma na maswali ya mtego bana. Una maana gani? Achana na hilo swala. Kwa hiyo unaenda wapi? Mimi naenda tauni, maana naweza kupakia niende Tunduma kupeleka mafuta leo. Sawa. Basi mimi nitabaki na shemeji nikimlinda. Au unasemaje? Jamaa. Oh, mke wangu hana shida ya kulindwa, analindwa na Mungu peke yake. Unamwamini sana Shemu? Inaonekana, si ndio? Ndio. Kwa nini nisimwamini? Sawa. Sasa unaenda na gari au? Hapana, naliacha. Kwa sababu kama nikipakia naondoka zangu. Basi ngoja nikupeleke na gari yangu. Nikirudi ndio nitamuona shemeji. Poa, twende. Juma na Hasani wakaondoka kuelekea Kigamboni. Walipofika na Juma akamwacha Hasani, yeye akaondoka zake. Akiwa njiani simu yake iliita. Oya, vipi kaka? Nikufuate au? Hapana, nimepata zari hapa. Naenda kupaki then nasepa. Oh, poa. Kwa hiyo home huji kuchukua nguo? Nguo zangu ziko kwenye gari, mimi stand by tu. Oh, poa. Basi ukiondoka utaniambia mwamba. Poa poa. Juma alitabasamu kisha akajisemea moyoni, ngoja nione utamu wa shemeji, asijilie peke yake. Hapa acha nipite supermarket ninunue mazaga kisha nimpelekee Shem. Juma alipita kwenye supermarket na kununua vitu. Kisha alipomaliza alianza safari ya kuondoka kwenda nyumbani kwa Hassan. Alipofika alibisha hodi, akakaribishwa na binti wa kazi wa Hassan. Akaingia ndani na kuketi. Baada ya kusalimiana na Juma akauliza, dada yako iko wapi?
Yupo ndani. Aha, mwite. Binti akaondoka na kwenda kumuita mke wa Hasani. Juma alikuwa anawaza anaanzaje kumuingia shemeji yake. Akakumbuka maneno ya wale mabinti wa baa kwamba mpe pesa umuone. Akatabasamu akijua atampa na atampata, na kuthibitisha kuwa ni changudoa kweli. Akiwa anafikiria simu yake ikaingia SMS. Mwamba, mimi naamsha. Ile SMS ilimfanya Juma furahi sana. Ah, hili bwege linaondoka safari sana. Acha nimsaidie majukumu. Mara alifika mke wa Hasani. Oh, shemeji, salamu alaikum. Walaikum salam shemwao. Kwema? Kwema. Nimekuletea zawadi shemeji. Oh, asante sana shemeji. Mungu akubariki. Usijali sana. Mke wa Hasani akainama kuchukua ile mizigo apeleke ndani. Juma akasema, nenda halafu uje, nina jambo nataka kukuambia. Mke wa Hasani alipeleka vitu ndani kisha akachukua simu akampigia mume wake. Amekuja Juma hapa mume wangu. Ameniambia atakuja hapo. Vipi? Unaondoka au safari hamna, ni kuhesabia chakula cha mchana? Sijajua, ila usinihesabie, naweza kurudi ama nisirudi. Sawa mume wangu. Shemeji anasema ana mazungumzo na mimi. Aha, nenda kamsikiliza anasemaje. Sawa mume wangu. Mke wa Hassan akaenda sitting room akakaa kisha akamuuliza Juma, shemeji, ehe, una mazungumzo gani na mimi? Mbona unaogopa? Wakati mkubwa wewe. Ah, ukubwa unahusiana nini na kuogopa? Okay, bas haina shida. Nahitaji hii iwe siri. Ah, siri tena shem? Ndio, nahitaji tuwe wote usiku wa leo, maana Hasani ni anasafiri. Unasemaje shemeji? Nataka nikupeleke viwanja vya bata ambavyo Hasani hawezi kukupeleka kabisa. Kila siku mabuibui na madera tu. Ngoja nikupeleke sehemu ukaone mambo ya dunia yanavyokwenda. Twende tukatumie pesa, twende tukaenjoy. Mke wa Hasani alikuwa akimsikiliza tu Juma akimwaga sera. Mtoto mzuri kama wewe hutakiwi kuwa hivi. Unatakiwa kuwa na gari yako, na maanisha ya kwako. Natakiwa na maisha yako. Ah, kwa hiyo unanichukuliaje mimi shemeji? Kawaida. Na lengo ni wewe uwe na furaha. Okay, subiri. Mke wa Hasani akaamka kisha akaenda chumbani kwake, akachukua zawadi zile zilizoletwa na Juma, akatoka nazo akampa Juma mzigo wake, kisha akafungua mlango na kusema, naomba uondoke, beba mizigo yako, ondoka. Mimi sio kuku kama utanidanganya kwa punje za mtama. Naomba uondoke, usije hapa kama Hasani hayupo. Please, ukitaka huu ujinga wako nisimwambie Hasani, basi kaa mbali na mimi. Ukija hapa njoo na Hasani au subiri Hasani akiwepo ndio uje, la sivyo nitakuzalilisha. Juma akasema, kwani Shem, tatizo liko wapi? Kwani ukitoka na mimi nani atajua? Pia hatuende kujifanya chochote kibaya, tunaenda kutembea tu then tunarudi. Mimi sio mjinga kabisa kama unanifikiria. Nasema toka nyumbani kwangu. Juma akaondoka zake. Ah, mbona unaacha mizigo yako? Au tangulia, watakuletea. Hiyo nilikununulia wewe, chukua. Nimesema sitaki kuchukua mizigo yako. Mke wa Hasani akamtimua Juma. Juma akaondoka zake na kuelekea kwake. Jioni Juma alichukua taksi hadi The Grit ambako alipanga kuonana na wale wasichana. Alikaa na kuagiza kinywaji kisha akaanza kunywa na kuanza kuwasubiri. Akiwa amekaa, mara akaja msichana mmoja kati ya wale aliyokuwa nao siku moja iliyopita.
Karibu. Asante. Wenzako wako wapi? Naona upo peke yako. Wale kila mtu kapata ubavu wake kasoro mimi. Oho, kwa hiyo saizi wapo kwenye sarakasi. Acha kunichekesha mimi. Basi usijali, wewe leo utakuwa na mimi. Au unasemaje? Sina neno juu ya hilo. Kikubwa pesa tu. Kwa nini unasema kikubwa pesa? Sasa unadhani nitaishije mjini hapa bila pesa? Sawa, basi usijali, tutaishi kiboss kama mimi, sawa? Usiwaze kuhusu mimi. Nataka uwe wangu, yaani kila siku tuwe wote. Utaweza kweli? Sijui. Okay, sawa, maliza kinywaji tuondoke. Sawa, ila vipi kuhusu yule manzi? Umejua kama ni changu? Sijui, ila sijathibitisha hilo. Sawa, haina shida. Walikunywa kisha wakaamua kuondoka na kwenda kupumzika. Walipofika loji, Juma aliingia bafuni akaoga, kisha na yule mrembo naye akaingia bafuni. Alipotoka akaenda kukaa kwenye mapaja ya Juma. Juma akauliza, ulisema unaitwa nani? Naitwa Nifa. Ah, mrembo kama jina lako. Asante love. Wakaanza kutomasana na kisha kupeana penzi. Hassan alirudi nyumbani kwake majira ya saa 8 usiku akamkuta mke wake anamsubiri. Alipoingia mke wake alianza kulia. Hassan akasema, unalia nini mke wangu? Mke wa Hassan akasema, kuna yoyote anajua stori yangu? Hapana, sijamwambia yoyote. Sipendi kujaribiwa. Nitakuja kumtukana mtu. Waambie rafiki zako mimi sio malaya. Waambie kabisa wajue. Kuna nini kwani mke wangu? Mume wangu, acha niishie hapo. Ila una marafiki wa ajabu sana. Bado sikuelewi. Yaani sielewi kabisa mke wangu. Usiwaze mpenzi wangu. Usiwaze mume wangu. Mimi nakupenda. Umeniheshimisha, ukaniweka ndani na kunifanya kuwa wa thamani. Imani yako uliyoiweka kwangu sitaki kuivunja. Sitaki kukuangusha. Acha niendelee kuweka uaminifu wangu kwako. Yaani sitovunja uaminifu wako. Nakupenda sana mume wangu. Nakupenda sana kipenzi changu. Nakupenda sana mke wangu, mama watoto wangu. Ila sijui nini kimekusibu Lazizi. Sitaki musiaminiane, sitaki pia mgombane. Ila ninachotaka kusema, unapokaa na rafiki zako waambie mimi sio rahisi hivyo. Halafu kama wanataka kunijua kiundani waje niwaambie kuhusu mimi. Wengine ni washamba tu. Mimi sio mshamba kama wao. Bado unaniacha njia panda mke wangu. Ah, mume wangu, twende tukapumzike. Najua utakuwa umechoka, ila sitakuja kukusaliti, niamini. Ipo siku utakuta nimemuua rafiki yako. Ipo siku utakuta nimempiga rafiki yako makofi. Si unanijua vizuri? Ha? Usije nipe kesi na kujua we. Yaani ukimkamata mtu kama Juma unamuua mwenyewe. Eh? Unaweza ukamuua kabisa. Sawa mume wangu. Sasa mwambie asinipime kina changu kirefu. Mke wangu asikupime? Kwa nini? Ndiyo, mwambie asinipime. Kwa nini? Na ni kwa nini akupime? Kwani ishawahi kukupima? Hapana, ila anatoa tahadhari tu mume wangu. Okay, sawa, haina shida mama watoto. Twende ndani. Waliingia ndani, Hassan akaenda kuoga kisha wakapanda kitandani na kulala. Upande wa Juma, Yeye alikuwa na dada poa wake wakiendelea kupeana mapenzi moto moto. Umezaliwa wapi? Mbona fundi hivi? Juma alijikuta namuuliza Nifa. Nifa akasema, mimi kwetu bara mbona? Ah, unajua sana. Yaani raha mpaka utosini. Aisee. Asante sana. Waliendelea kusifiana na kupeana raha mpaka asubuhi. Juma akachanganyikiwa na penzi la Nifa. Akamzuia Nifa kuondoka. Ah, naomba usiondoke, baki hapa. Baadaye nataka uende ukapaone kwangu. Wewe ni mzuri sana. Unajua mapenzi, tulia na mimi kipenzi.